Kushindwa kutambua nafasi yako. Jambo la sita, uwezo wa kujenga hoja na kuongea kwa kueleweka. Lazima unapokuwa na hao watu, jenga hoja wa kuelewe unachokimaanisha. Sio unafika pale, mimi nimesema kama mtaki sasa shauri yenu. Hiyo sio sifa ya kiongozi. Jenga hoja. Kama hawajaelewa basi endelea kuwaelewesha zaidi. Waite na wenzio, agiza mkae kikao. Jamani, tulikuwa tunamaanisha hivi, jambo hili lina faida moja mbili tatu, ndio sifa ya kiongozi. Sio tu nyie, mimi ni kiongozi hivi hamnijui. Hoja sasa mimi hapana. Jenga hoja wakuelewe. Lakini jambo jingine, kiongozi lazima uwe na maadili mema, jamii ikukubali. Sio kiongozi huku kumbe kwenye nzengo kule ulishatengwa au haujulikani, hautakiwi kabisa, unatakiwa uhame. Alafu wewe sasa kiongozi wa machinga, inakuwa sio sifa nzuri. Sawa? Wewe ukubaliwe na jamii, lakini pia taasisi yako ikukubali, hao watu wakukubali kwamba bwana wewe ni kiongozi bwana, endelea, songa mbele, si ndio? Lakini pia usiwe muongo. Kiongozi hutakiwi kuwa muongo. Kiongozi usiwe mlevi. Kiongozi usiwe mvivu. Sawa? Sio kiongozi unaona mimi nimechoka bwana. Mimi sasa hivi tumeacha kazi wengine hapa kwa ajili ya hiki. Sasa watu wana faida gani? Mimi ningekuwa pengine niko mnadani huko nauza simu zangu kule. Kwani hapa mnanilipa? Lakini tumejitoa kwa ajili ya kuna watu hapo wamefunga mambo yao, yule ameacha kwenda mnadani, yule amefunga ofisi yake. Tuko hapa. Kwa hiyo kiongozi usiwe mvivu. Jitume. Lakini usiwe mchonganishi na uwe mwaminifu. Sifa ya kiongozi uwe mwaminifu. Kwa sababu sasa nyinyi mnapewa dhamana.